Zetu tumebaki mabachela kwa sababu hatuwezi afford kwa manyumba zetu, eh? Mimi ni mkulima wa chini, sisi jua kali hatuwezi afford hii nchi. Tulisikia jana president anasema ati unga ni 170. Unga sasa ukienda supermarket unapata unga ni 230.
Wahubiri wapandia hawa wajaribu kuangalia mambo yao, wafunge makanisa yao.
Na what's up guys, this is CHEQUE TV and today tuko hapa CBD. And my name is Dennis Otieno na wananchi hapo wanasema hali imeweza kuwa ngumu. Ruto aliweza kuwaahidi kuwa bei ya unga itashuka na up to now waoni anything concerning that. So wacha tuweze kuongea na wao mwananchi. Mambo vipi?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dan.
Dan, unasema vipi?
Mimi ni mkulima wa chini, sisi jua kali hatuwezi afford hii nchi sasa. Sijui tunaenda wapi, tumetoka wapi. Tulisikia jana president anasema ati unga ni 170. Unga sasa ukienda supermarket unapata unga ni 230. Hiyo 170 sijui ametoa wapi? Eh? Mafuta ya kupika tunapata ni 1500 bado lita 5. Sukari, haki tunakufa tunakunywa duvia. Hatuwezi afford sukari. Haki kama ni president wa kweli atuambie ukweli. Aje kutitisha huku tax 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 kila kona. Eh? Tunaumia huku chini. Sasa hii wananchi wanaweza afford bei ya sukari. Divorce na mabibi zetu tumebaki mabachela kwa sababu hatuwezi afford kwa manyumba zetu. Eh? Kwa sababu kama hii ni president wa real atuambie ukweli. Sisi wananchi wa chini tunaumia. Yeye at least anasikia mzuri kwa Mackenzie. Mackenzie hiyo ni serikali inajua. Hao wanajuana wenyewe kwa wenyewe. Hizi makanisa kwanza zifungwe zote hizi bandia. Kuna makanisa mingi bandia za kupiga watu makofi huku na huku, hizo zitolewe. Tunataka kanisa za real yenye watu wanaomba ukweli, si ya kuchinja watu. Nani anaenda, nani ashaenda mbinguni? Hakuna mwenye ashaenda mbinguni. Hata sisi tunaweza geuka kutuwa Waislamu Kenya. Tumechukia makanisa.
Na
Kwa Ezekiel siwezi sema because sijui kama ni wa ukweli. Yeye azidi tu kuuza maji yake na vitambaa zake, hiyo tuwezi jua. Kama kitambaa ya kupeleka mbinguni ni sawa, lakini kama mtu kama anafaa ujiwe.
Asante sana.
Haya.
Gumza, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kayari.
Kiara, maoni yako ni
Maoni yangu ya kwamba maisha imepanda sana. Sisi tulikuwa tunapewanga mapasa, lakini sasa hizi pasa ukienda kupata. Sasa ukiwa na watoto wengi kwa shule unapata shida. Alafu upande wa ukulima mambo imeharibika sana, hasa upande wa unga vile tunalia. Unajua sisi wakulima unatakana tukule ndio tuende kwa shamba. Sasa hapo serikali ijaribu kuangalia mambo yetu. Alafu na mambo ya mayatima pia wajaribu kujali mambo kama hayo. Tunangojea hiyo ripoti kwa sababu alituambia tunangojea hiyo ripoti kama mambo ya chini itaangalia chini, tunataka mambo kama hayo. Alafu sasa hiyo mambo ikiangaliwa vizuri tutafurahi, tutalima zaidi na wakulima tutakuwa na kitu kwa mfuko. Alafu mambo ya hustle pia kututengeneza kwa sababu vile walisema pesa zimetoka tupata tu 500 peke yake, 600 peke yake ambayo haiwezi kutusaidia. Sasa jaribu kutuongezea mkopo ya pesa upande wa hustler.
Hustler Fund, wewe unataka ifike kama kiasi gani?
Kama nikitoka sana ifike kama 10,000 na kusaidia mwananchi wa kawaida. Sababu ukikopa hiyo unanunua kitu, fanyie kitu alafu ulipe polepole. Hiyo tunaweza furahia sana kama wataangalia mambo kama hiyo. Maoni yangu hapo Kilifi ni mbaya sana kwa sababu huyo Mackenzie alikuwa anashikwa, amepatikana na makosa na wanamwachilia. Sasa akiachiliwa tena anaendelea kufanya mambo mabaya. Alafu tena akishikwa tena anaachiliwa. Sasa inatakana wafuatilie maneno, hata wenye walikuwa wanamwachilia wajue kwa nini walikuwa wanamwachilia. Watu hawangekufa wakafika hiyo kiwango yenye wamefika saa hii. Sasa inatakana kuangalia, alafu wahubiri wapandia hawa wajaribu kuangalia mambo yao, wafunge makanisa. Hiyo nimefurahi sana vile ametengeneza kikao, waache wachunguze makanisa, alafu makanisa mengine ifungwe, alafu wachunguze pia wahubiri wao wametrain vizuri ndio waweze kulisha watu maneno ya Mungu.
So kwa hii kamera unaweza ambia je rais? Neno moja unaweza ambia rais?
Mimi napenda rais wangu sana na naomba Mungu aendelee vizuri, pia maisha yake vizuri, nitafurahi sana.
Asante sana. This is CHEQUE TV na tuko hapa Tao, tunataka kuchukua maoni ya watu mbalimbali kuwa hali imeweza kuwa ngumu na tujue vile itakuwa.